Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha ya kila siku. Katika kipindi hiki vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo ya uchakataji na uhifadhi wa samaki yanayotolewa na Chuo cha VETA Kagera kupitia mfuko wa ukuzaji ujuzi SDF unaosimamiwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Utakuwa nami msimulizi wako Nansanga Godwin, karibu tuwe pamoja. Mtazamaji, uvuvi ni moja ya sekta zinazochangia kwa kiwango kikubwa katika uchumi wa nchi. Aidha, wananchi wengi walio kando kando ya mito, maziwa na bahari nchini huendesha maisha yao kwa kutegemea uvuvi kama shughuli kuu ya kiuchumi. Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa iliyo katika ukanda wa Ziwa Victoria lenye samaki wengi wa aina mbalimbali. Eneo kubwa la mkoa huo liko kando kando ya Ziwa Victoria, jambo linalofanya shughuli za uvuvi au biashara ya samaki kuwa miongoni mwa shughuli za kiuchumi mkoani humo. Pamoja na upatikanaji wa samaki kwa wingi katika mkoa wa Kagera, changamoto kubwa inayowakumba waendeshaji wa shughuli za uvuvi na uuzaji wa samaki ni ukosefu wa utaalamu wa kisasa wa kuchakata na kuhifadhi samaki. Matokeo yake, samaki wengi huharibika na kusababisha hasara kwa wafanyabiashara. Changamoto hii inaibua hitaji la ujuzi wa uchakataji na uhifadhi wa samaki ili kufanya biashara hiyo iweze kuwanufaisha vyema wananchi. VETA inaamua kubeba jukumu hilo na kuanzisha mafunzo ya uchakataji na uhifadhi wa samaki, hasa kwa kuzingatia falsafa yake ya utoaji mafunzo kwa kuzingatia mahitaji ya soko la ajira. Kaimu mkurugenzi VETA Kanda ya Ziwa, Michael Nkongoli, anafafanua kilichowasukuma kutoa mafunzo hayo.
Kozi ya uvuvi na uchakataji samaki, hasa sasa uchakataji samaki, hii inaendeshwa pale Kagera. Kweli kutokana na shughuli ya uchumi kubwa katika kanda ya Ziwa ni uvuvi, na tumeona katika kutunza samaki au katika uvuvi kuna uharibifu mkubwa sana wa matunzo. Hii ndio imefanya sasa VETA ifikiria jambo hili kubwa la kusaidia wavuvi jinsi gani ya kutunza wale samaki wasiharibike, na tumefanya hivi, matokeo yamekuwa makubwa sana. Samaki ambao wanapitia katika uchakataji wanakuwa bora sana, na tunafundisha kwa viwango vya juu na utaalamu mkubwa sana. Kwa kweli tunalenga sana katika kipindi kifupi, kwa kweli kanda ya Ziwa tuongoze katika uchakataji wa samaki. Tuone kuwa viwanda vidogo vidogo vya watu binafsi vinaanzishwa na vikundi mbalimbali, lakini yote yatokana na mafunzo ambayo VETA wametoa. Kama vile tulivyoweza kufundisha fani zingine, watu wakaanzisha biashara zao, wakaanzisha shughuli zao za kujitegemea, vivyo hivyo kwa uchakataji wa samaki tunategemea kutakuwa na wajasiriamali wengi ambao watafanya kazi kwa ufanisi kutokana na mafunzo ambayo wamepata katika vyuo vyetu kanda ya Ziwa.
Samson Rechungura anaelezea mbinu walizokuwa wakitumia wananchi kuhifadhi samaki kabla ya kupata mafunzo hayo na changamoto walizokuwa wakizipata.
Tulikuwa tunatumia vimoshi, yaani tunakusanya majani, tunakusanya masiki, tunapasha moto, tunaweka pale pale samaki, samaki wetu wanakuwa weusi. Lakini sasa hivi samaki wetu kama mlivyomuona ameshakuwa wa kisasa na amebadilishwa zaidi ya kama mara mbili au mara tatu, sio kama wale ambao tulikuwa tunawakulaga zamani. Hata na kama mimi mwenyewe sasa hivi siwezi nikatamani kula samaki mwenye moshi kwa sababu nimeshazoea kula samaki ambaye amebanikwa kwa kisasa. Huyu samaki unavyomuona anaonekana kwamba ni mwekundu, sio mwekundu sana, ni mweupe, sio mweupe sana, ni kawia alivyo. Yaani amebanikwa kwa kisasa, yaani hapa wiki 2 Akiwa yupo kwenye store anaendelea kuishi. Na waambieni, yani ukihitaji hata za kusafisha hata kama ni wiki 2 wiki 3 tunakutumia. Tukiwa tumekubaliana na wewe. Ndivyo huyo samaki alivyo aliyebanikwa kwa kisasa, sio kama wale ambao walikuwa ni wakuni. Na kingine wale wakuni anakuwa nafunza ndani ya kama wiki au siku 2 siku 3, kwa sababu anakuwa kukauka vizuri. Ndio maana tukawa tumefanikiwa kupata huu mradi wa CDF.
Mafunzo ya uchakataji na uhifadhi wa samaki yameanza kutolewa na chuo cha VETA Kagera tangu mwaka 2019 kupitia mradi wa ukuzaji wa ajira kwa vijana kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya ukaushaji wa samaki ambao unafadhiliwa na mfuko wa ukuzaji ujuzi SDF unaosimamiwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Lengo la mradi huu ni kuongeza wigo kwa vijana kupata ujuzi ili waweze kuajiriwa au kujiajiri na kupunguza upotevu wa zao la samaki mara baada ya kuvuliwa, hatimaye kusaidia vijana kuongeza kipato na hatimaye kukuza uchumi wa jamii na taifa kwa ujumla. Mkuu wa chuo cha VETA Kagera Baluhi Mitinje anafafanua zaidi.
Samaki katika mkoa wa Kagera wanapatikana kwa wingi sana kwa sababu ziwa linazunguka katika eneo kubwa. Basi baada ya kufanya utafiti huo tuliona kwamba samaki wengi wanaharibika wanapokuwa wamemaliza kuvuliwa. Sasa tukaona ni jinsi gani tuwasaidie hawa wananchi wanaojihusisha na uvuvi ili waweze kunufaika katika matumizi sahihi ya rasilimali wanazozipata. Kingine ambacho tuliona kwamba ni kwa nini tulete huu mradi ni baada ya kuona kwamba uchakataji wa samaki uliopo kwa sasa unatumia malighafi ambazo sio sahihi sana. Samaki wanapokaushwa wanatumia takataka mbalimbali ambazo hazifai katika afya ya binadamu. Wazo hilo nalo likatuona kwamba kwa nini sasa tusifanye utaratibu wa kuanzisha huu mradi ili tuwasaidie wananchi katika kuongeza vipato, katika kulinda afya zao, ili hatimaye taifa liwe na watu wenye nguvu. Kwa maana mitaani utakuta samaki wanauzwa ambao wametengenezwa kwa utaratibu ambao ni sio mzuri, ambao una masizi na kuni au vifaa vilivyotumika havijathibitishwa na vina sumu ambayo inaweza kuleta madhara.
Mratibu wa mradi huo Juliana Magesa anafafanua utaratibu wa namna wanavyoendesha mafunzo hayo.
Mradi huu tuliupata kutoka Wizara ya Elimu ambako wasimamizi wakuu ni TEA. Hawa walitoa tangazo la kuandika maandiko. Kwa sisi kama VETA tukaandika andiko la kuhusiana na kuchakata na kukausha samaki. Andiko hili tulilipata baada ya kufanya utafiti ambapo tuligundua kwamba kule mitaani ukaushaji unafanyika wa samaki, lakini ukaushaji ule haufanyiki katika viwango ambavyo ni vizuri na ni vizuri kwa afya ya binadamu. Kwa mfano kule mitaani watu wanakausha samaki, lakini vifaa wanavyotumia kukaushia ndivyo ambavyo vinaleta mashaka. Kuna watu wanatumia vifaa vya plastiki, material ya plastiki, wengine wanatumia mapampasi ya watoto, wengine wanatumia machupa. Sasa mlaji anapokuja kununua yule samaki hawezi kujua kwa sababu tayari samaki alishafikishwa sokoni. Lakini ukimwangalia yule samaki unamkuta yule samaki ni mweusi, ananta, na mpaka kumpika itabidi utumie muda mrefu sana kumuosha. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba material iliyotumika kukaushia sio salama kwa afya ya binadamu. Kwa sisi VETA sasa tulivyofanya ule utafiti tukaona tuje na suluhisho. Sisi tukasema sasa hatutakausha kama wale walivyokausha, sisi tutakuja na njia mbadala, njia ya kutumia joto la kuni kama ambavyo mmeona hapa. Kwa hiyo tukaandika lile andiko, tukalituma TEA. TEA wakafanya uchakataji wa ushindani, na sisi VETA Kagera tukawa miongoni mwa taasisi 15 ambazo zilipata ushindi wa kupata ufadhili kupitia TEA. Mafunzo yetu sisi tuliyagawanya katika awamu tatu. Awamu ya kwanza mafunzo yalianza Januari 2019 na yakakamilika tarehe 30 Aprili 2019. Awamu ya pili mafunzo yalianza tarehe 1 Oktoba na yakakamilika tarehe 15 Januari 2020.
Na hii awamu ambayo tunaongea nayo hapa na ninayopiga picha sasa ni awamu yetu ya mwisho ambayo yenyewe mafunzo yameanza tarehe 6 na tunategemea yakamilike tarehe 28 Februari mwaka 2020. Kwa hiyo ukiangalia tunazo awamu tano, awamu tatu ambazo tumeshafanya nazo mafunzo haya. Lakini katika lengo hilo hilo ili kufanikisha pia tulinunua vifaa kama ambavyo tumesema kwamba ni lengo la kuchakata. Kwa hiyo vilinunuliwa vifaa kwa ajili ya uchakataji. Tumenunua vifaa mbalimbali, vifaa kama mlivyoviona hapa vya ndoo, visu, lakini tumenunua pia freezer kwa ajili ya kuhifadhia samaki tunapowaleta kama hatujahitaji kuwachakata kwa siku hiyo. Lakini pia tumenunua vifaa vya kufundishia, tumenunua laptops, tumenunua projector na stand ya flip chart. Kwa hivyo vyote ilikuwa ni kufanikisha zoezi hili liweze kukamilika vizuri. Kwa hiyo vifaa baada ya kununuliwa vilinunuliwa kwa wakati na vikaletwa sehemu ya tukio, na baada ya hapo mafunzo yakafanyika kama ambavyo nimekueleza kwamba mpaka sasa tumeshatoa mafunzo kwa washiriki 171. Kwa hiyo wote hawa wameshapata mafunzo haya. Kwa hiyo lengo la kwanza limekamilika kwa awamu zote tatu. Lengo letu la pili lilikuwa ni kuwafundisha washiriki jinsi ya kujenga ili jiko la kukaushia. Kwa hiyo awamu yetu ya kwanza tulijenga jiko moja ambalo hatukulijenga hapa, tulienda kujenga kata ya Nyakato kule Igombe ambako tutawapeleka baadaye. Kwa hiyo kule lilijengwa kwa sababu wale washiriki waliokuwa wanatokea kule walikuwa ni wengi, zaidi ya nusu ya wale washiriki wa awamu ya kwanza walikuwa wanatoka kata ya Nyakato. Kwa hiyo tukaona ni njia mojawapo pia ya kuwafanyia motisha ili kuweza kuwajengea hilo jiko huko mahali waliko wao. Kwa hiyo jiko liko kule la kwanza. Awamu yetu ya pili tumejenga jiko hili hapa. Kwa hiyo washiriki wa awamu ya pili wamejenga jiko hili hapa ambalo linaonekana hapa na mnaliona, na tutalitumia hivi karibuni, na vifaa vilikuwa havijakamilika lakini sasa limekamilika, tutalitumia. Washiriki wa awamu ya tatu ambao ndio hawa hatujajenga jiko bado kwa sababu tuko sasa kwenye uchakataji. Baada ya uchakataji tutajenga jiko, material ya kujenzi kama mnavyoyaona hapo yameshaletwa, litawekwa maeneo haya. Tunataka yote yakae sehemu moja ili usiwepo usumbufu wakati wa kuweka samaki kwamba mwingine anatokea kule analeta mwingine kule, wote watokee maeneo haya hapa. Kwa hiyo katika kutimiza lengo ni awamu ya tatu tu peke yake ndio ambao hawajajenga jiko. Awamu ya kwanza wamejenga na awamu ya pili wamejenga. Kwa hiyo material yalinunuliwa yanakafikishwa sehemu ya ujenzi na ujenzi ukafanyika. Kwa hiyo hao watu wana ujuzi wa ujenzi wa hilo jiko. Lengo letu la tatu la mradi ilikuwa ni kutoa elimu ya ujasiriamali. Elimu hii itawasaidia hao washiriki wanapokwenda katika soko la ajira kule, soko la kuuza bidhaa zao, waweze kujua changamoto ambazo watakutana nazo, waweze kujua jinsi ya kutafuta wateja, jinsi ya kuwahudumia wateja, na waweze kutoa maelezo mazuri ya bidhaa wanayoipeleka sokoni. Kama ambavyo wameeleza kwamba wao pia wameshakula hawa samaki, kwa hiyo wanajua, wana uwezo mzuri wa kumshawishi mteja mpaka akaridhika. Kwa hiyo katika kukamilisha lengo hilo la tatu la ujasiriamali, tumewapeleka hawa washiriki sehemu mbalimbali za field. Wa kwanza, nani, grupu la kwanza tuliwapeleka katika sehemu ambako wale wajasiriamali wanachakata samaki kwa njia za kienyeji. Lengo letu ilikuwa kwamba waende wakajifunze, wakiona kule jinsi wanavyofanya wale, halafu wakarudi hapa waone tofauti. Na kama ambavyo umewasikia wamesema waliona tofauti. Kule watu wanachakata bila kufuata utaratibu, wanatumia material ya kukaushia ambayo sio rasmi, lakini wao hapa wanaona kabisa material tunayotumia ni kuni ambazo wataalamu wa misitu wametushauri kama ambavyo mwalimu wa uchakataji alivyosema hapa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia pia kuona kwamba kweli kile kitu wanachokuja kujifunza kina ubora na kina maana zaidi ukilinganisha na kule mitaani.
Mtazamaji, Mwalimu Emmanuel Raphael ni mmoja wa wakufunzi wa mafunzo hayo na anaeleza kwa kifupi mbinu zinazofundishwa.
Tunapoangalia kwenye huu uchakataji sasa, kikubwa tunachokifanya ni kucontrol vimelea visihame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakati wa kuchakata hawa samaki, kwa sababu vimelea vyenyewe vina madhara ya aina mbili kwenye hawa samaki. Kwanza, vinaharibu samaki wenyewe, lakini pili, vinaleta magonjwa kwa wanadamu. Halafu ya tatu ambayo imo kwenye kuleta magonjwa kwa wanadamu, vinaleta sumu ambazo baadaye zinaenda kuwadhuru wanadamu. Kwa hiyo vimelea kwa kiasi kikubwa tunaviondoa kwa kuwasafisha kwa maji yaliyo safi na salama. Hiyo sasa utaratibu ni kwamba tunakuwa na meza ya kupokelea samaki wakija pale, ili tuweze Kusoti tunaowataka sisi tunawachukua na tusiowataka tunamwachia supplier. Kwa hiyo meza zetu ndio hizi unaziona. Kwa kawaida zinatakiwa kuwa za stainless steel ambayo huwa haipati kutu na ni imara sana, lakini kwa sababu ya mazingira yetu tunatumia hizi za aluminium ambazo nazo zina sifa ya kuto kupata kutu na ni rahisi kuzisafisha. Kwa hiyo tuna meza za aluminium hapa ndizo ambazo tunatumia. Sasa procedure ya nini kinaendelea kufanyika, mtaona hapa wanafunzi wanavyofanya kwa namna tulivyowafundisha. Cha kwanza, ukipokea samaki kutoka kwa anayekusupply wale samaki, unawachambua kwa kuangalia uzima wao kwanza, wawe hawajaharibika, lakini hata size kwamba huyu yuko kwenye size zinazotakiwa, kwa sababu serikali ina viwango ilivyoviweka kwamba tunataka samaki wa aina hii. Kwa hiyo wale ndipo tunapowaangalia hapa, tunachukua wale wanaotakiwa na sheria. Baada ya kuwapata wanaotakiwa na sheria, kinachofuata tunawaosha kwanza, kupunguza vimelea, kwa sababu vimelea vipo kila sehemu, tunavipunguza kwa kuwaosha. Tukishawaosha ndipo tunapoanza zoezi la kuwaparua sasa, kuondoa magamba, kwa sababu wateja wetu au wananchi walio wengi ndani ya nchi hii huwa hawali magamba ya samaki. Kwa hiyo tunaondoa kwanza magamba. Tukishaondoa magamba, kinachofuata ni kuwachana ili tuwatoe utumbo ambao ndio unahifadhi vimelea sana na zile enzymes ambazo nazo zinakula samaki. Sasa baada ya kuwasafisha, kuwaparua na kuwasafisha, hatua inayofuata sasa ni kuwapasua samaki. Sasa tunawapasua kwa mazumuni mawili. La kwanza ni kutoa utumbo na matumbo yote yaliyomo ndani, kwa sababu hayo matumbo ndiyo yanayohifadhi vimelea kwa wingi. Halafu pili, huwa yana vimeng'enyo enzymes ziko mle ambazo zikiachwa kuendelea zitameng'enya minofu ya samaki na kufanya samaki anuke. Kwa hiyo tunapasua kwa sababu hizo mbili. Sasa kwamba labda tunaweza kuwabanika bila kupasua, nao uwezekano huo upo, tunatoa tu tumbo na tunabanika. Lakini kwa sababu hawa samaki ni wakubwa, ni wakubwa kwa maana ya umbile lao kubwa, ni vizuri tukiwapasua ndio wanakauka vizuri, yani wanakauka vizuri na kwa haraka, ndio maana tunawapasua. Lakini cha pili, cha tatu kitakacho kufanya wapasue ni kuangalia na soko lako wewe, kwa sababu ni wanafunzi wa ujasiriamali. Sasa wanaangalia soko linataka nini. Kama soko unakwenda kuuza wanataka samaki waliopasuliwa, basi inabidi wapasue. Sasa sisi tunapasua kwa sababu soko linalotuzunguka hapa ndio linataka waliopasuliwa. Lakini kama ukipeleka soko lisilotaka kupasuliwa, huwapasui, unatoa tu tumbo, basi unawaingiza kwenye kubanika. Isipokuwa hasara utakaoipata, utatumia muda mrefu kukalisha samaki wako kwenye jiko, kwa sababu ile surface area itakuwa ndogo kwa ajili ya evaporation.
Mpenzi mtazamaji, tuwasikilize pia wanafunzi wa mafunzo hayo wakieleza kile wanachojifunza na matarajio yao baada ya kuhitimu mafunzo hayo.
Natoka kata ya Kibeta, manispaa ya Bukoba. Ni mmojawapo kati ya wanafunzi ambao tumepata kozi hii ya uchakataji na ukaushaji wa samaki kwa viwango vya kisasa ambavyo vimebuniwa na VETA Tanzania. Kwanza kabisa ninachukua fursa hii kumshukuru Rais wetu wa awamu ya tano ambaye katufikiri sisi kama vijana na wanawake kwa fursa hizi za kujifunza ili kuinua uchumi wetu. Pili, na shukuru TEA ambao ni wakurugenzi wakuu wa mradi huu, tunawashukuru sana. Tatu, nipende kushukuru Wizara ya Elimu kupitia Profesa Joyce Ndalichako ambao kwa kweli wameona umuhimu wa kutufundisha sisi vijana ili tuweze kujiinua katika uchumi wetu. Tatu, niwashukuru VETA ambao wameshirikiana pamoja nasi tangu tumefika hapa Kwa nyenzo mbalimbali kama mnavyotuona wanafunzi na uniform na kila kitu wametupatia bure, hata madaftari tumesoma kwa raha kabisa. Tunawashukuru sana. Tumejifunza jinsi ya kuwachakata hawa samaki na kuwakausha na kutengeneza product nzuri kwa ajili ya kutumiwa na binadamu. Basi baada ya hapo tukaingia katika kipindi kingine ambacho ni cha kujifunza jinsi ya kutengeneza majiko hayo ambayo ni tanuru za kukaushia au samaki mpaka pale mwisho. Basi tukatoka hapo pia tukajifunza jinsi ya kuwachakata hawa samaki na kuwapata mpaka kutoa product nzuri ya kuweza kuwahudumia wananchi au binadamu. Basi baada ya hapo tulielekea kujifunza jinsi ya kutengeneza tanuru kwa vitendo, ambapo tumekwenda tumepanga tofali jinsi zinavyokwenda kuanzia kwenye msingi tofali na jinsi ya umwagaji wa zege. Tukaangalia vizuri, mwalimu akatuelekeza vizuri, tukawa tumemaliza kipengele hicho, alafu ndo tukaelekea kwenye kitendo chenyewe sasa cha kuangalia tunawapataje samaki hao, alafu tunaanzaje hatua za kuwachakata. Hatua za kwanza ambazo tumefundishwa sasa kwa vitendo, kwanza tumejifunza usafi, ni jambo la kwanza. Lazima uwe msafi kama mnavyotuona hapa, ni wasafi kabisa, kila mtu amejipanga vizuri, tunaonekana kwanza tumejipanga kabisa, tumefundishwa darasani. Lazima uwe na uniform, tukisema koti, gloves, maski, gambuti na mambo mengine. Baada ya hapo sasa tuliangalia jinsi ya kuwapata hao samaki. Tuwapate samaki ambao wanakidhi viwango ambavyo vimetolewa na serikali. Samaki hao tunaopaswa kuwapata ni kuanzia sentimita 50 na kuendelea. Na kweli kama mnavyoona samaki wetu wanakidhi viwango, wako kwenye sentimita 50 na kuendelea. Tukajiridhisha kwa samaki wanaoletwa hapa, tuna ubao ambao umehakikiwa kabisa kwa vipimo vile tulikuwa tunautumia. Kwanza mwalimu anatuelekeza, tunamweka samaki, tunampima vizuri, ni huwa hapo kama mnavyouona. Tunampima samaki wetu vizuri kwenye ubao huu ambao unafikisha sentimita 50 na kuendelea, kama samaki anazidi, lakini akiwa amefika hapa kwenye ubao ina maana huyo nani anakuwa amekidhi mahitaji. Baada ya hapo samaki yule tunamchunguza sasa. Tunachunguza kwenye ngozi ya juu, mapezi, kama samaki kweli ni mzima anaweza kutumiwa na binadamu bila kuwadhuru binadamu. Baada ya hapo sasa ndo tunaingia kwenye kuanza kuchakata. Kuanza kuchakata, mwalimu alituelekeza vizuri, unamchukua samaki wako, unamuosha kwanza kwa maji safi na salama. Baada ya hapo unahakikisha kwenye mapezi ametakata, ndipo tunaanza kumtoa magamba ya juu. Tunamtoa magamba ya juu ili samaki awe laini wakati tunapokuwa tunamtumia, kwa sababu magamba ya juu tumeelekezwa kuwa sio chakula kwa binadamu. Baada ya hapo sasa ndipo tunaandaa vizuri, tunamweka kwenye meza nzuri iliyosafishwa tayari kwa kuanza kumchakata. Tunachakata kwa kukata samaki, kumpasua kuanzia mgongoni kuelekea mkiani. Alafu baadaye tunakata upande wa kichwa, tunatoa utumbo wote, tunatoa bondo kwa sababu ni kipato kingine na chenyewe tunapokuwa tumekiandaa vizuri. Alafu utumbo unaobaki ni kwa ajili ya kuondoa mafuta kwa matumizi ya binadamu wanaokaanga samaki, alafu utumbo mwingine kwa ajili ya chakula cha mifugo.
Tumepata uelewa wa kutosha. Mimi kama mimi binafsi napotoka hapa nakuwa na uelewa wa kutosha na nina uwezo tayari wa kufundisha watu wengine kwa hii elimu niliyoipata. Na wakati mwingine mbali na kufundisha wengine, nina uwezo wa kuandaa biashara yangu binafsi, nikaendeleza biashara au nikaajiri watu wengine, tukawa pamoja hapo kuendeleza biashara. Matarajio yangu ya baadaye napotoka hapa, ninahitaji nikitoka hapa niweze kujiajiri au hata kuajiriwa au niweze kuajiri watu wengine ili kujiinua katika uchumi. Na baada ya hapo naweza nikaajiri vijana wengine ambao tuko wote hapa pamoja ili wawe na uwezo, kwa sababu tayari wana elimu tuliyoipata wote hapa. Kwa hiyo tutafanya kitu ambacho kina uhakika.
Mpenzi mtazamaji, mafunzo kupitia mradi huu yameanza kuzaa matunda. Ushuhuda wa wananchi wa kata ya Nyakato mkoani Bukoba wakielezea namna walivyonufaika na mafunzo haya unadhihirisha hilo.
Ni mwanakikundi cha uchakataji wa samaki na samaki wa kubanika. Mimi ni mwanafunzi aliyehitimu masomo VETA. Ni mwanafunzi aliyehitimu masomo VETA kwa ajili ya hao samaki wa kubanika. Kwa hiyo tulipohitimu hayo masomo Tukamaliza masomo tukaja kwetu. Bahati nzuri VETA kikundi chetu tuliwezeshwa kujengewa tanuru, wakatujengea tanuru na tukawa tumeendelea na hicho kikundi chetu. Kwa hiyo hicho kikundi chetu tulijiendeleza kubanika samaki na kuweza kuwa tunauza samaki waliobanikwa. Na kawaida yetu kabla hatujafundishwa hayo masomo, sisi tulikuwa tukitumia majiko ya zamani ya kuwasha moto na kuweka manyasi, masamaki yetu yanavimba. Masamaki yetu yalipokuwa yakivimba, tukawa tunayakausha kwa mkaa. Kwa hiyo hizo samaki zetu zilikuwa zinakuwa blaka. Lakini baadaye ya kutufundisha, tukaja hapa tukawa tumetumia hizo samaki za kukausha. Hizo samaki wakawa wazuri na hawakuwa blaka tena, wakawa wanakuwa kawia.
Tunatarajia kwamba tupanuke, na maana kama tulikuwa tunatoa mazao haya ya samaki kwa watu kama 10, ina maana tunategemea baada ya miaka miwili na kuendelea tuendelee kupanuka, yani kadri siku zinavyoongezeka watu wawe wanajua au wanapata malighafi yetu hii ya samaki ambao wamechakatwa kwa njia ya kisasa.
Samora Stanislaus ambaye anafanya shughuli za uvuvi katika kata ya Kangoma wilayani Bukoba, naye anaelezea manufaa aliyoyapata na namna alivyoboresha shughuli zake za uvuvi baada ya mafunzo.
Baada ya kutoka kwenye mafunzo, ilibidi nijenge jiko langu kwa sababu niliona kwamba mimi ni mvuvi napata samaki kwa wingi. Hivyo ilionekana kwamba nikijiunga kwenye kikundi cha ambacho tumejifunza nacho itaniletea ugumu, maana mimi napata samaki wengi. Hivyo ilibidi nijenge jiko langu ili niweze kuwa najibanikia samaki wangu peke yangu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755267489 au barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255 22 28 63 409.